Safari ya muziki wa Diamond Platnumz kuwafikia walio wengi duniani ilianzia kama utani hivi mwaka 2009 ambapo aliachia track yake ya kwanza mainstream iliyoitwa Nenda Kamwambie, na ilibadilisha kila kitu kwenye game ya Bongo Flava, na baadaye Diamond akawa kipenzi cha Watanzania wengi sana, na watu wengi walikuwa wakihisi yale ambayo anayatamani kufanikiwa ni kama ndoto. Kwa mfano kipindi hicho wakati anaachia ya ngoma yake My Number One Original Vision, watu wengi walikuwa hawajui target yake, lakini ilipofanyika remix ikaanza kuonyesha mwangaza wa kiasi gani ambapo Diamond anaelekea kutupeleka, na ilikuwa ni kama ndoto vile vile ambavyo inaweza kusema kumweka mtu kama P Square kwenye ngoma moja, kufanya ngoma na watu kama Brackets ambao wale waliimba Yori Yori. So ilikuwa ni project ambayo inamuonyesha ni wapi ambapo anaelekea, kiasi cha kufanya album na kuizindua nchini Kenya ya A Boy from Tandale, na pia akipata backup ya kutosha kwa msanii wa Marekani ambaye ni Omarion na ni kutoka B2K, kundi kubwa sana la muziki ambalo lilifanya vizuri sana miaka hapo nyuma. Ilikuwa ni safari nzuri sana. Sasa Diamond Platnumz hivi karibuni aliweza kukutana na Cristiano Ronaldo, mchezaji mkubwa mwenye Ballon d'Or 5, mwenye anamuita Mr UEFA Champions League kwa sababu anaongoza kwa idadi kubwa magoli, takriban magoli 148 kwenye mashindano ya UEFA Champions League, ni rekodi ya kipekee ambayo ameiweka. Na Alhamisi hii wakati draw ya UEFA ikipangwa, inasemekana kwamba atapewa tuzo ya heshima kwa hiyo rekodi ambayo ameiweka. Sasa Diamond Platnumz anaeleza kwa kina jinsi gani ambavyo ameweza kukutana na mchezaji huyo ambaye ana rekodi kubwa sasa hivi pia YouTube. Amekuwa mtu wa kwanza kuvunja rekodi ya Mr Beast kwa maana kupata subscribers wengi ndani ya muda mchache. Na Diamond anasema kwamba alikutana na jamaa wakati yuko zake kule nchini, yuko Dubai kwenye project zake mbalimbali ambazo aliweza kukutana na Paul Pogba, za picha zikaenea, na Pogba ndo aliweza kumkutanisha na Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo anasema kwamba urahisi ulitokana na Pogba, jinsi ambavyo aliweza kumwaminisha Cristiano kwamba bwana, na mshikaji wangu kutoka Afrika na nini, alikuwa anatamani kukutana na wewe. Na kama nakumbuka yeye aliwahi kuimba kwenye ile Sankoro Sankoro kama Ronaldo, so ilikuwa ni ngumu kwa, ni rahisi kwa kumwelekeza, ni kama ambavyo ilivyokuwa kwa David alivyoimba ile Ronaldo na nini. Kwa hiyo hivyo ndo anavyosema alivyoweza kukutana naye kupitia Paul Pogba. Ni jambo zuri sana ukiwa na mshikaji ambaye anaweza kukupigania kwenye ndoto zako. Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel na upenda sana, asante kunisikiza pia.